Kwa sababu ya muda tumekuwa pamoja muda wote, nilikuwa naomba sasa hivi nitoe salamu za afande Jumanne Mlilo ambaye ni kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam. Kimsingi alikuwa ahudhurie, na kutokana na dharura za kikazi ameniagiza pia, pamoja na kuwa mimi ni mwalikwa wa kazi ya kutoa mada ya nafasi ya msikiti katika kuleta amani ya nchi, lakini pia nimwakilishe yeye kwa nafasi yake ambayo angekuja. Ndugu zangu, afande ameniagiza niwasisitize kwamba katika msikiti tunategemea kupata watu wema, watu bora, watu watiifu, kama alivyosema shekhe wetu Sheikh Mziwanda, ule utii wa sheria bila shuruti, nadhani msikitini zaidi, kama alivyosema. Sisi katika jeshi huwa hatujadili amri. Ukiambiwa mguu sawa, yani unafanya hivi tu, hakuna kwa nini, inakuwaje, ili iweje. Ukisema nyuma geuka, yani geuka na tayari ushageuka, labda mguu upande ushafungua, tulia, umetulia. Lakini naona mambo hayo msikitini zaidi kuliko sisi. Mimi ni Muislamu na afande pia ni Muislamu, yeye ni kamanda kanda maalum, lakini akiingia msikitini imamu akisema Allahu Akbar anainama, sema Allahu Muhammad anainuka. Ina maana tunaonyesha nafasi ya utii. Kwa hiyo anahusia kama ambavyo tunajifunza utii kwenye swala na maeneo mengine, basi pia utiifu huo katika maeneo ya nje, utiifu katika serikali, utiifu katika mamlaka mbalimbali, ili tusikwazane, tuishi kwa amani na kila mtu afurahie maisha. Lakini pia amehusia tusome dini yetu vizuri. Hilo amelisema, nadhani hata mwenzangu atakuwa shahidi. Kasema tusome dini yetu vizuri. Ukisoma dini vizuri utaona mambo mengi yanayokuruhusu, yanayokataza, yanayokupa favor, yanayokubana, utayajua. Hutaona unaonewa sehemu nyingi, sababu dini ina do's, ina don'ts, ina favor, ina free. Iko sehemu nyingine imekaa free, inaacha kimya tu. Kwa hiyo ukisoma vizuri kwa kanuni nzuri utaelewa dini yako vizuri. Akatoa na mfano wa aya moja, akasema wewe ni Muislamu, anavyoniagiza mimi wewe si ndio shehe bana kidogo sasa, au shehe kweli nitakufuatilia unachokisema huko. Usije ukasoma tu Qur'ani, labda unasema wa minan nasi man yaqulu amana billahi wa la, hapana, wa minan nasi man yaqulu amanna billah. Na hiyo aya kaisoma hivyo vile kwa sharti za kanuni, kasoma kwa tajwidi, kwa shada, mada, mfano. Kwa hiyo ni mfano kwamba hata nyinyi mkisoma Qur'ani someni vizuri, mkiswali swalini vizuri. Sisi serikali, kwa serikali mfumo hatuna haina dini, lakini watu mmoja mmoja kila mtu dini yake anaabudu. Kwa mimi nakuja msikitini, mwingine anaenda kanisani, mwingine anaenda huku, hiyo haina shida, uhuru huo upo, na ndio maana katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina uhuru wa kuabudu, imetoa uhuru wa kila mtu aabudu. Kwa hiyo tufanye ibada, tumheshimu Mungu ili Mwenyezi Mungu akitupa baraka pia tuheshimu watu wenzetu, tupeane haki zetu. Kwa maana wewe mheshimu mkubwa, mhurumie mdogo. Ukipewa maelekezo ya serikali, ukipewa maelekezo ya familia, maelekezo ya wazee, kila mtu aangalie mipaka yake. La mwisho, ukiona sehemu yoyote kunakosekana amani, basi kuna utaratibu umeachwa. Yaani ukiona sehemu yoyote, hata kama familia au kijiji, mtaa, wapi, kuna amani inataka kupotea, ni kwamba kuna watu ambao huenda utaratibu fulani haufuati. Kwa kukwazana kwa sheria na watu mara nyingi ni utaratibu tu unaachwa. Ndio maana sheria ikija inafanya mamlaka, matokeo watu wanakwazana. Kwa hiyo tufuate sana sheria, tufuate taratibu, tufuate kanuni katika kila maisha yetu. Hata msikitini ukiingia kuna kanuni zake, si ndio? Tumeambiwa ukiingia msikitini uingie kwa mguu gani? Hivi ukifika tunaingia kushoto unaonekana wa wapi huyu, si ndio? Kanuni tu hizo. Kuingia msikitini, tukifika msikitini tunakuangalia unaingiaje. Unafika tunasema huyu sio. Lakini jeshini tukitembea sisi mwendo wala katembea, unaanza mguu gani? Wa kushoto hivi.
Uanza kulia. Sasa ukiwa jeshini, mimi nikianza kutembea kijeshi, nikisimama hapa ukiniambia mwendo haraka tembea, inaanza mgwani, lakini kia msikitini, msikitini ingia. Sasa ni kanuni sasa. Kwa hiyo mimi naangalia niko wapi hapa msikitini, niko wapi hapa jeshini. Hiyo ndio taratibu. Kwa nakupenda ndugu zangu, nimetoa mfano yote hii utaratibu. Huku utaratibu wake, ukiingia chooni unaanza mgeni wa kushoto. Hivyo hivyo. Kwa nakuombea sana. Afande ameniagiza niseme baadhi machache, lakini yanayohusiana hii hafla yetu, yanayoendana sambamba na kongamano letu. Nafasi ya msikiti katika kuleta amani, nafasi ya msikiti katika kuijenga jamii, kuilea jamii. Jamii inalelewa na maadili mema ambayo yanazuia uhalifu, yanazuia uovu, yanazuia mabalaa huko mtaani. Kwa kongamano hili natarajia kwamba mafundisho yako live hapa, watu wanasikia wengi nchi nzima na duniani, tupate faida ya mashehe waliotoa mada hapa, na kila mtu akubali kwamba anao la kurekebisha. Alkamalu lillah, ukamilifu ni wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Kila mtu katika kongamano hili kuna sehemu atapata faida, akajifanyia repair kidogo, ajirekebishe kidogo, na kama uko sawa sawa pia basi boresha, thibiti katika ubora wako ili uwe mtu mwema zaidi. Na Tanzania ni nchi ya amani, nchi ya upendo. Tumekuja hapa katika amani na tunafurahi kwamba hata kanisani huko nako watu wamekaa wanafanya mambo yao namna hii. Tukiishi hivi nchi itakuwa nyepesi inshallah. Nadhani itosheke kwa hayo, muda umeenda sana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.